Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na tumemaliza mazoezi ya jioni leo kujiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho salama. Sisi wenyewe tumekaa, tumeweza kuongea nini kinahitajika na kweli tumejipanga vizuri. Tunaamini kwamba Kenya ni timu moja nzuri, lakini na sisi pia ni wazuri pia. Kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama, tutapambana, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri.
Unaamini inawezekana?
Kila kitu kinawezekana katika dunia hii, ni kujituma tu.
Mmeonekana makapteni wote watatu kwa maana ya wewe, Juma Kaseja na Bocco, mkiwa wa mwisho kutoka uwanjani mlikuwa mnaongea labda kitu gani mlikuwa mjadili sana labda?
Kwamba mkubwa hapa aliniambia kwamba kuna mambo katika familia yakiwa magumu, kwa hiyo wakubwa wanaitana kuweza kutengeneza kitu tu ili kitu kiweze kwenda sawa. Na pale tulikuwa tunatengeneza, tulikuwa tunaongea kikubwa ili tuweze kutengeneza timu ili tuweze kesho kufanya vizuri.
Nini hicho kikubwa ambacho mnaongea?
Hiyo ni surprise, kesho itaonekana.
Labda kwa uzoefu wenu mnaishi vipi na wachezaji chipukizi? Maana hii pia linaweza likawa na vice versa, ni kwamba kama kuna ubaguzi wa wachezaji senior dhidi ya wadogo.
Hapana, hilo kwetu alipo na wala sijaliona. Sisi kama masinia tunaishi na wadogo zetu vizuri na tunawaelekeza nini cha kufanya, tunawakumbusha kwamba wasiweze kutuogopa sisi, kwa sababu wengi wao wengi sana kwamba tupo timu tofauti na mara nyingi sana tunaonana mara chache chache. Kwa hiyo uoga kama huo unakuwepo, lakini kwamba tunajitahidi kuwasogeza karibu ili kwamba wasio na uoga, watuzoee kama kaka zao na waweze kuwa free, tuweze kucheza mpira salama kabisa na waenjoy.